Takriban watu 19 waliuawa wakati mvua ya masika iliposababisha jengo la orofa nne kuporomoka katika mji mkuu wa India wa Mumbai. Muundo huo ulio karibu na makazi duni katika wilaya ya katikati mwa jiji uliporomoka kabla ya saa 6 usiku ya Jumatatu.
फिर कुछ लास्ट में रात के टाइम में कुछ 11:30 12 के अंदर ऐसा।
Jana usiku kati ya saa 5 usiku na usiku wa manane jengo liliporomoka. Magari ya wagonjwa na ya polisi yalikuja. Katika hali ya fujo, kazi ya uokoaji ilianza. Maiti mbele yangu, saba, miili imetolewa mbele yangu.
Dead body कुछ मेरे सामने 7 बॉडी निकला है मेरे सामने।
Watu 14 walikuwa wameokolewa kufikia Jumanne jioni, lakini wafanyikazi wa dharura walipata miili 19 kutoka kwa vifusi. Takriban sita kati ya wale waliouawa walikuwa na umri wa kati ya miaka 18 na 21.
Nilifikiri ilikuwa sauti ya radi kwa sababu ni msimu wa masika unaendelea. Tuliposhuka kutoka kwenye jengo letu ghafla mambo yote haya yalitokea. Hakika tuliogopa sana, tulishindwa cha kufanya kwa sababu watu wote waliokuwa ndani ya jengo lililoporomoka wamekwama kabisa.
Mvua kubwa ilikuwa inatatiza shughuli za uokoaji huku waokoaji wakitafuta manusura zaidi kwenye vifusi. Mvua za masika huanza kunyesha kati ya mwezi Juni hadi Septemba na ni muhimu kwa kujaza mito na maji ardhini nchini India, lakini mafuriko hayo pia husababisha uharibifu mkubwa.
We are making sure that as soon as possible these
Sisi majirani tunahakikisha kwamba kwa haraka iwezekanavyo matatizo haya yanatatuliwa kwa sababu familia zingine zinaishi hapa. Hata unajua ni vigumu sana kwao kukaa hapa na wakati wowote wanaweza kuwa katika hatari. Chochote kilichotokea leo au jana, kila kitu kinaweza kujirudia. Hatutaki hilo.
Just repeat. So we don't want that.
Waziri wa jimbo la Maharashtra aliwataka wakazi kuhama kutoka kwa majengo dhaifu kama hayo. Jimbo la magharibi la Maharashtra ambalo Mumbai ndio mji mkuu wake liliathiriwa vibaya mwaka jana wakati mafuriko na maporomoko ya ardhi yaliposababisha vifo vya watu 200 na kulazimisha robo milioni zaidi kuhama makazi yao. Maureen Medza, Mwanzo TV.